Asalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako wewe mtazamaji unatuangalia kupitia Global TV na JembeSports. Ni siku nyingine tena tunakukaribisha kwenye meza yetu ya heshima ya boxing, na hoza wako ni mimi hapa kapteni ninaliongoza ile jahazi Ali Mzuri. Unaweza kunifollow kwenye Instagram yangu kama Ali Mzuri 20 kwa ajili ya kupata update zote. Dondosha comment yako nani tumtafute wiki hii, lakini pia usiache kuifollow page yetu ya Instagram inayofahamika kama Heshima ya Boxing. Tupie dondosha pale maoni yako, alafu sisi tutajua tunamtafuta nani tukuletea na kutaka kujua vitu vingi kutoka kwako. Leo kwenye Heshima ya Boxing tumeamua kudondosha heshima hii sio kwa mtu mwingine, ni Ibrahim Classic Mawe. Tuko naye hapa King Ibra, tuko naye hapa, tutapiga naye story na kujua vitu vingi sana kutoka kwake. Tunamfahamu Ibra ndani ya ringi, anaishije nje ya ringi. Tuko naye hapa na bila shaka una vitu vingi vya kutaka kuvijua kutoka kwa Ibrahim Classic. Lakini kama huja follow page zetu za YouTube, hakikisha una subscribers kwa maana ya kupata taarifa zote Global TV, lakini pia JembeSports kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Karibu tuzungumze na Ibrahim Classic. Ibra, tuko nzuri kama kawaida?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa ya kama kawaida. Nashukuru Mungu.
Karibu kwenye Heshima ya Boxing.
Na ushakaribia. Ya.
Naona mkongo umekubali.
Kimtindo. So unajua kila kitu kishakia nia tu inabidi kinakuwa sawa ya.
Zina muda gani?
Sasa hivi zinaweka kama toka 2016.
17, 18, 15.
15, toka 2015.
Zimekaa sana, almost kama miaka 15 imechukua.
Karibia. Ya, nikaja nikazinyoa tena kidogo, sasa hivi zimeota tena vingine niko na lakini zilikuwa ndefu zaidi hapa ya.
Unapenda sana nywele?
Sana sana.
Yeah.
Ya.
Lakini wanasema kuzitunza ni gharama.
Gharama kweli. Kama huwezi kuzitunza lazima utaonekana siku yote mchafu mchafu, yani nywele hazieleweki, yani unakaa kama chizi ya. Lakini ziko fresh.
Sisi tunakufahamu kama Ibrahim Classic Mawe.
Na
Ukiendaga sehemu unajitambulishaje? Jina ambalo ulipo kwenye passport, jina ambalo unachukua mshahara.
Ibrahim Class, Ibrahim Class Mgenda.
Ibrahim Classic Mgenda.
Mgenda ya.
Kwa hiyo Classic ni jina kabisa halisi.
Ya Class halisi. Ibrahim Class Mgendela.
Mgendela. Mzaliwa wapi?
Mzaliwa wa Iringa.
Okay.
Mzaliwa wa Iringa, nimekulia Tanga, kaja tena nikarudi Iringa, nikaja Dar es Salaam. Ya.
Ni mtoto wangapi kwenye familia mzee Classic?
Mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza ya.
Mtoto wa kwanza. Kwa watoto katika watoto wangapi?
Kwa mamangu mimi tuko watatu. Ila kwa mama yetu mwingine wako kama 8 hivi.
Kwa kujumlisha kama 11.
Kama 11. Lakini bado wale wengine wanazidi kuja. Mzee bado anafanya kazi. Ya.
Wengine bado wanazidi kuja. Ni mwaka gani umezaliwa?
Nimezaliwa mwaka 1995.
Iringa hapo. Na makuzi yetu yakawa pale, kwa maana ya elimu yetu tukaisomea pale.
Makuzi yetu ya nilisomea pale Iringa, kijiji kimoja kinaitwa Mkonge, Mufindi. Ukifika Mafinga pale unapanda gari naenda Sawala Mafinga, Sawala Mkonge Iringa. Sawala Mkonge.
Okay.
Sawala Mkonge.
Ndio huko tulisoma.
Ndio huko nilisomea kijijini kwetu huko.
Tuna elimu ya daraja gani?
La saba tu, yani mambo sio mengi ya. La saba, maana sasa niongopa sio kwa form 1 hapana, la saba tu kwa sababu hata hivyo sema nilisoma kibishi kwa sababu ya wazazi wangu wenyewe kwamba mimi nimekulia na bibi.
Darasa la 7.
Kwa sababu baada ya babangu kuzingwana na mamangu naye kidogo akamambo kwa magumu, mamangu alikuwa anaishi Tanga. Ikabidi anirudi, akanirudisha Iringa kwa bibi yangu, nikakuwa nikakaa naye kule.
Ni mtu wa Tanga.
Kwanza nilizaliwa nikaenda Tanga. Nimetoka Tanga, mama akanaishi na mimi, babangu kidogo kashazingwana na bibi mkubwa. Kwa hiyo ikabidi mimi mamangu kwa sababu maisha, sio maisha sometimes inakuwa magumu, kwa hiyo ikabidi anirudishe kwa bibi yangu Iringa. Kwa nilivyorudi mimi ndio nikaishi kule, mamangu tena wakafariki, ndio mambo akaendelea tu mimi nikaja Dar es Salaam.
Kwa wanasema mnaolelewa na bibi kuna namna mnadeka sana.
Kweli, lakini mimi kwa bibi yangu nilifundishwa nidhamu, ndio kudeka kwa kupo kudeka, lakini sometimes mimi kwa muoga sana ni. Labda kufanya kitu kingine ambacho kibaya ambacho bibi atamind, kwa hiyo ni kwa muoga sana. Ndio maana siku zote alinifundisha tu mambo ya kawaida ya upole nini kila kitu. Yeah.
Wakati mama yako na mzee wako anatengana, ulikuwa na umri gani?
Mimi kwa mdogo sana. Nilikuwa sijitambui yani kidogo sasa sijitambui.
Okay.
Nilikuwa mdogo ya. Kwa sababu mama yangu alipotengana alikuwa ana mimba ya mdogo wangu mwingine sasa.
Okay. Lakini mama alikuwa anakuambia kuhusiana na mzee wako, namna anavyomzungumzia.
Yaani mimi mkubwa wangu toka alivyoniacha, kwa sababu nilirudi kwa bibi yangu Iringa nilikuwa bado sijitambui. Yaani nakumbuka kwa mbali huyu akaniacha tu akanitoroka tu akaniacha kwa bibi, lakini Kilichoendelea hapa sikujua kwamba waligombana nini sikuelewa. Ya, kwa hiyo maana nikaishi pale na bibi pale, nikawa najua namjua bibi tu, bibi yangu, mama yangu alikuwa anakuja mara moja moja, ndio maisha yakawa yanaendelea hivyo.
Mapenzi yalikuwepo kwa mama au yalibaki tu kwa bibi kwa sababu mama humuoni?
Ilibaki kwa bibi, kwa sababu mama kwa sababu ilibaki kwa bibi, kwa bibi saa najua ndio kila kitu. Ya.
Na mzee mkawa mnaonana mnazungumza?
Sijawahi kuona na mzee, yani toka kipindi hicho malivyozingua sijawahi kuona naye. Nimekuja kuonana mzee kwa msiba mdogo wangu aliyofariki mwaka juzi. Tu mzee nimeona kwamba kumbe ndio huyo.
Okay.
Ya.
Ulijisikiaje kuonana na mzee wako ukiwa na umri mkubwa?
Ndio kama nikutana na jamaa tu mtaani, mwanangu tu nikutana maskani, ndio hivyo. Yani sikuweka ile kama mapenzi si ya baba upendo ule. Nilikuwa ni sina hiyo akili, yani unajua ndio huyu. Yani kawaida, unajua kawaida una mtu unamuona kumbe toka miaka yote labda mimi naishi na haso nini yeye kumbe yuko hapa sijui. Kwa nikaona bana poa tu.
Okay.
Lakini mpaka sasa hivi nashukuru Mungu kwamba naongea naye, nawasiliana naye vizuri. Na mwaka jana tulienda pale kwa mimi Dula Mbabe, Azmani Migwede. Tulienda pale kina Mbelwa kwa mzee wangu yule Makambako, tulienda tukampitia pale. Na imani kila mtu alichukua kuku, akapata kuku wake mmoja tukarudi zetu.
Mzee anajiproud kuwa na wewe?
Yeah, anajiproud ya sana sana sana. So hata nilifika kama surprise tu, nilifika pale nikamwambia nikampigia simu bwana, kuna mshikaji wangu nimemtuma atakuja hapo. Na akawa anamuelekeza Dula hivi na hivi na hivi. Baadaye kabisa mpaka dukani kwake kwa pale. Ndio akanena mimi nishashuka, ndio baba akashangaa da. Na sikutegemea kama unakuja yani hivi na hivi. Lakini tulikuwa kwamba ana maduka yake ya spare spare kuuza magari hizi nini. Na maisha yake ni mazuri kimtindo.
Alikwambia anajutia chochote kuhusu wewe?
Alisema sana, alisema na akasema kwamba mimi yani kwamba ndani yangu mimi, yani kwamba shukrani yangu mimi kwa labda makosa yangu mimi nitajitahidi nitamsomesha mwanao. Imani ndio kama ndio malipo yangu. Nikasema haina shaka.
Turejee kwa mama sasa. Baada ya mama kuwa anakuja na kuondoka, kuwa anakuja, kimekufundisha kitu gani kutokana na kutopata mapenzi ya mama?
Kwa kifupi yani kwa kwamba hata kama bibi mkuu wangu alikuwa anakuja, alikuja kama mara moja, kama siku kama ni mara moja. Ya, alikuja mara moja toka niacha akaondoka akaja mara moja. Lakini hata alipokuja pale nilikuwa ni sina habari naye kwa sababu nishamzoea bibi yangu, unajua.
Okay.
Akamwambia mama yako anaenda pale, sawa hivi namwangalia nini na pia yani niko bado mdogo. Naona kumbe mama ndio huyu, basi sawa. Sometimes unakaa ile unakaa ni kama sio, sometimes unajibu toto ile. Unakuwa mama yangu, lakini huna kudeka kama baba angekudeka baba angekuwa umeishi naye kama kawaida toka muda mrefu. Sasa unajua mama yangu ndio bibi yangu ndio kila kitu. Yeah.
Na neno gani ambalo ulitamani umwambie mama yako lakini hukupata nafasi ya kuzungumza naye?
Nitamani nimwambie twenzetu wote tunakokaa. Yeah, lakini kipindi hicho yani mdogo. Yeah, nilikuwa natamka, nilikuwa juu baba akaja akanichukua tuondoke zetu wote mjini.
Okay.
Kwa sababu sometimes kipindi kile kwa mdogo umesha na kijijini na tunasikia tu bwana mjini hivi na hivi na hivi na hivi. Sana kwa napenda unatamani ile hali yani. Kwa hiyo nikatamani tu kwamba naomba tuondoke wote mjini. Lakini sometimes naona kama nilikuwa namuogopa fulani hivi. Hadi siku anapoondoka yani ndio hivyo kwamba nilikuwa nimekaa nimeduaa tu naona anaondoka Sawa.
Yule anaondoka zake.
Ndio hivyo yani.
Tumemaliza shule sasa darasa letu la 7. Nini kiliendelea sasa?
Kilichoendelea hapa mimi kuna dada zangu ambaye ni Lemi Joseph. Kwanza kabisa mimi nilienda mwezi wa 7 nilipata kazi ya kuchunga ng'ombe, mbuzi, ilikuwa ni maeneo ya Mafinga huko. Kuna mzee mmoja na familia yake ndio alikuwa ananipa kazi kule. Ndio nikawa nachunga chunga ng'ombe na chunga chunga, baadaye nilivyokaa nilivyozingua nao tena kidogo kabisa nirudi zangu tena kwa bibi yangu Iringa. Mkonjo kule nikarudi zangu kule nikaa naishi na bibi yangu. Tunachoma mkaa, tunalima mashamba. Nilikuwa na winda nateketega ndege hawa sana. Yaani ukienda kule ukiuliza tu watakwambia alikuwa na balaa. Kwa hiyo ndio maisha yakaendelea kistaili hiyo. Nilipokaa kidogo ndio brother yangu aitwa Lemi Joseph ndo akaja akanichukua akanileta Dar es Salaam. Kanileta huku ndo maisha yakawa yanaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza funza ufundi, natengeneza music speaker hizi. Mimi natengeneza sana muziki ya bendi, speakers natengeneza sana, ndio kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa najifundisha kutengeneza hiyo. Huku na brother yangu Gasto, kwa hiyo ananielekeza kila kitu, kwa hiyo ndio maisha mjini yakaanzia hapo.
Au wakati huo haukuwa na wazo labda nirudi shule nijiendeleze, ama uliona bana elimu basi tu tuendelee tuna maisha mengine ya mtaani?
Kwa kuwa unajua sometimes kila kitu, sometimes mtu labda ukipata mtu kukushika mkono au mtu akakwambia bwana inabidi urudi shule hivi na hivi. Kwa hiyo sikupata mtu huyo.
Okay.
Pale nilikuwa napata tu nasikia masikioni mwangu nasikia bwana jifunze ufundi, jifunze ufundi hivi na hivi na hivi, nilikuwa na haina shaka kama ndivyo, ngoja niendelee na maisha mengine. Ya, kwa hiyo ndo nikawa naendelea maisha haya kujifunza kutengeneza muziki, redio kabisa. Nianza redio, lakini redio baadaye nikaona redio sizielewi. Ikabidi nirudi kwenye speaker tu nikajua uhakika. Kabla zangu Juma Mpora ndo akanielekeza masuala ya speaker. Mpaka leo ilikuwa ni Kariakoo.
Wapi wakati mnafanya?
Mtaa Grey.
Kwa hiyo alikutoka baada ya Iringa mpaka Kariakoo, katikati ya jiji.
Na
Ulikuwa unaiwazaje Dar es Salaam wakati sasa unaambiwa tunaenda Dar es Salaam?
kwanza kabisa nilipokuja Dar es Salaam kwanza, yaani akili yangu ilikuwa inanituma kwamba Dar es Salaam bwana hakuna mtu mbaya. Yaani kila mtu ukimuona unaona kabisa huyu ni mzuri hivi na hivi. Alafu sasa picha ilivyonijia tulishuka Ubungo hapo. Nikaona mbona Dar es Salaam mbona naisoma mimi kwenye labda kwenye naiangalia naisikia kwenye watu mdomoni mwa watu, lakini mbona kama iko tofauti. Unakuta watu wengine wana sura mbaya, watu hivi na hivi, unaona mbona kama kijijini kwetu tu, lakini sometimes unaona sometimes mshangao sana, una magari mengi, unaona hivi yani pilika pilika ziko za watu wengi, miti, lakini unajua hata ukija Dar es Salaam labda hata miti hamna hii. Lakini mwisho wa siku unaona miti kibao ipo, nyumba kama kawaida nyingine zipo, yani zama za kwetu Iringa zipo.
Uswahilini zile.
Naona niko na fresh tuendelee. Na tumekuja njia sometimes unaangalia njia labda Dar es Salaam tufike, tushafika Dar es Salaam lakini unaona mbona kama mapoli hapo bado, mapoli bado yapo Mbezi Mbezi, unaona fresh. Lakini kwa akili yangu ilikuwa nilipokuwa nyumbani yani kijijini na nilipofika huku akili yangu ilikuwa vitu vile tofauti. Sikutegemea kama ingekuwa hivyo. Nilikuwa naomba Mungu toka nakuja njiani kwamba tusifikie sehemu labda ya kijijini au tukifikia Mbezi wapi, kwani ningeingia unyonge sana, ningeona ile sehemu yenyewe ndio hii, yani ingekuwa kama nimekuja kijijini. Lakini nashukuru kwamba nilipofika kabisa nilifikia palikuwa Manzese pale sisi kwa sisi.
Okay.
Ambapo ndipo bla zangu alikuwa anakaa pale, bla zangu Lemi.
Hapo Manzese hapo.
Nikakaa naye kidogo. Huku na huku tena mkeo alikuwa kamwacha Iringa. Sasa alipoacha mkeo Iringa kabisa nikakaa naye kidogo, nikakaa naye kidogo. Tena bla zangu mke wangu ikawa naye kwa mtata. Mwanzo mtu kajifungua afu kambani tena kakae nyumbani kidogo, unajua. Kutoka kule ikabidi sasa yule shemeji akawa kama anamuhisi brother kama yuko na mademu yani. Huku na huku akaja akamfumania bro. Akaja ni ghafla ghafla tu sana siku ya Jumapili. Brother zangu yuko free, yuko na demu wake ndani ambao ni mke wake, hii still nitaendelea mbele kidogo. Akamfumania pale. Mimi na rudi zangu kuna sina hili na hili, nakuja utamuuliza nyumba akwambia da. Bwana kaka yako nusu wa uani hapa, shemeji yako kashika kisu hapa, shemeji yako ipi? Kashika kisu akakumchoma mwanamke wa watu mwingine, brother yako kafumaniwa. Sasa kweli akili yangu baada ya kitoto nikaona akafumaniwa, okay sawa.
Ukachukulia kawaida tu.
Nichukua kawaida tu. Huku na huku na zangu jioni, brother yangu akakuja kuniita, akanipeleka sehemu moja inaitwa Midrand huku juu huku. Tukakaa akasema da bro, mdogo wangu bwana hapa leo shemeji yako kashakuja. Yaani akachanganyikiwa mimi nitalala wapi sasa? Kwa sababu chumba kilikuwa ni kimoja. Kwa hiyo nafikiri brother yako nani kaja? Kama sababu mimi nitalala wapi? Akasema tulala usije tulala pale kwenye kochi tu fresh. Sasa mimi kukaa kwenye kochi lakini nikasema hapana, kwa sababu nilikuwa kidogo najitambua. Nikaona hapana, mimi kulala kwenye kochi, brother kalala na shemeji hapa afu mimi nilala kwenye kochi.
Sio kweli.
Hapana. Sasa shungu kuna muziki ulikuwa unapigwa nje kwetu, afu nilikuwa na mshikaji wangu mmoja alikuwa tumivana sana. Nilikuwa niko naye akasema mwanangu leo kuna muziki hapa, tukaenda kukesha kwenye muziki wale pale. Brother yangu kila asubuhi ifike.
Ili asubuhi ifike.
Brother yangu akawa kala zangu kalala ndani na shemeji. Kukucha asubuhi tu mimi nishatoka kwenye muziki pale. Nikaja pale nikakuta brother nini wameamka nini fresh, nikanywa chai. Mwingine akaendelea, lakini ugomvi kwa washagombana tayari huku na huko, manasi wamelala kila mtu ndani mo hawaelewani. Nikajua basi akaja kuuana. Ya.
Sawa, tumeishi Kariakoo, tumetengeneza speaker na vitu vingine. Shilingi kageuka sasa. Nani alikushawishi kuingia kwenye masumbwi? Ama nini kilikuvutia ukaingia kwenye ngumi?
Kabla hapo kwanza nilipokuwa nakaa na brother zangu sasa kwa sehemu ya kulala nikawa sina. Ikabidi nikaenda nikakae kwa dadangu Amina. Dadangu Amina kwa kasafiri kaenda mkoa, kwa mambo yake kazi yake ilikuwa za kwenda huku na huku. Nikakaa kama wiki mbili wiki tatu hivi. Sister yangu akarudi tena. Ikabidi pia tena nimpishe yeye. Niombe kwa mshikaji mmoja niko nalala pale pale maeneo pale mtaani. Nikalala kwa mshikaji pale huku na huku tena jamaa naye sijui mchumbaji akaja tena, yani ikabidi tena nitoke ndio kwa brother zangu mkubwa sasa.
Wewe una mama ghetto tu.
Nikaenda kwa brother zangu mkubwa sasa. Nilikuwa nalala pale, nalala kwenye corridor.
Okay.
Yeye kuna chumba kimoja, yuko na watoto afu na mkewe. Kwa mimi nilikuwa nalala kwenye corridor. Watu nasubiri waanze kupika pika. Wakishamaliza kupika mimi ndo natandika mkeka wangu na lala zangu. Asubuhi tena nakuwa wa kwanza kuamka kwa sababu ndio maana nashukuru Mungu kwamba nilikuwa na juhudi sana ya mazoezi. Kwa sababu nachelewa kulala. Alafu nawahi kuamka asubuhi, watu wakuja kuniamsha saa 11 hata kufanya usafi pale kwenye corridor. Inabidi niamke pale mimi sasa nivae nguo za mazoezi niende zangu mazoezini.
Kwenye mazoezini.
Ndio kuna pa kwenda.
Sababu una pa kwenda.
Mpaka kwa saa nyingine naamka hata saa 9, saa 10 naamka. Kwenda zangu kukimbia huko, nikirudi saa ngapi, saa moja moja narudi zangu mimi natulia kidogo, tunakuza kuna brother zangu kale kutengeneza speaker ya.
Speaker.
Kwa hiyo ndio maisha yakawa hivyo. Huko na huko tena ikabidi saa maisha yalivyoendaenda baadaye kabisa mimi tena nitoke pale nikaenda nikawa naishi Kariakoo, nalala kule Kariakoo sasa.
Wakati huo unatengeneza speaker, tulikuwa tunapata senti.
Kwanza nilianza redio, nilikuwa naenda kutengeneza redio Mbezi, Kariakoo. Sasa kuna huko nikaona brother zangu anifundisha, lakini kuna redio mimi sielewi. Nikaona bwana hapa ngoja, kwa sababu kuna brother zangu tena, brother zangu Juma alikuwa anatengeneza speaker hapa. Sasa ngoja niende kwenye speaker kwa sababu speaker na inaeleweka na kuna kazi kuna msaidia saidia za speaker.
Wakati ni switch.
Kwa hiyo kuna mwelekeo. Kwa hiyo nikawa tena kuna brother Juma tena ndio nilikuwa natengeneza speaker na kuna nafundisha kwa speaker. Nasafisha hivi kwa nguo, fanya hivi, kanunue hiki, kanunue hiki. Tunajifunza ufundi.
Wakati huo pa kulala yenyewe pia bado kizaizai.
Ya, hapo nikawa sana nalala Kariakoo. Kwa sababu tukimaliza kulikuwa kuna duka kwa Miliki Samba, kwa blaza yetu moja Miliki Samba ambaye nilikuwa tunaishi naye pale Kariakoo.
Kwenye frame sasa.
Na kipindi cha kwa ndio bosi pale, ndio kila kitu, ndio mwenye frame ile. Kwa hiyo kina blaza zangu wote wanafanya kazi tu, kina Juma wote wanafanya kazi tu hapa, nini la kazi tu. Kwa mpata nafasi nafanya kazi. Kwa hiyo mimi ndio baadaye ikabidi sasa niwe nikaanza kulala hapo hapo. Kimaliza kufanya kazi, kila mtu ofisi inafungwa, mimi pale na tandika mkeka wangu na lala zangu. Tulikuwa tuna mwanangu mmoja aitwa Haji Mtela, ndio tulikuwa tunalala wawili pale. Saa nyingine mwanangu tena tunalala pale, sababu mwanangu alikuwa kidogo na mkono mkono. Sometimes unaamka asubuhi kaiba deki ya watu imeondoka tena mnatimuliwa na kwanza leo mnakulala wote huko. Ah, kweli sometimes mimi nalala zangu tena nje, naweka mkeka nje na kama siku mitatu. Sometimes ile bosi anakuja kutana nje. Ah, vipi bro fresh ah. Poa, sasa hivi nakupa funguo utakuwa wewe ndio unaangalia kila kitu ndani, kikiibiwa kitu nakudai wewe. Kweli nikabidhiwa pale siku skani pale, nikawa mimi sasa ndio naangalia vitu pale. Kweli nikaanza kulala hivyo, nikalala, nikalala, mwisho wa siku nikawa na tena Manzese nikarudi mara moja moja kwa kumsalimia shemeji yangu. Kwa hiyo huko na ikaenda baadaye kwa mshikaji wangu yuko Manzese kule akasema, tukasema tuchange tuchukue chumba.
Chumba cha kulala.
Ya, tukachukua tukachanga. Kila chumba kilikuwa shilingi 7,000 kwa mwezi.
Bei gani hiyo?
Kwa chumba cha giza, chumba cha giza.
Kwa wakati wa 3500, 3500.
Pale sisi kwa sisi pale.
Chumba cha giza hakina singboard wala nini.
Lakini asingewali wala nini ya. Baadaye ndio tukanalala pale mwanangu. Lakini mwanangu ikifika siku mwisho kodi kulipa tena hela hana. Kwa hiyo kabla nalipa mwenyewe, nikalipa mwenyewe.
Kwanza ilikuwaje siku ya kwanza unalala sasa ndani kwako kwamba hapa nimelipa kodi nalala sasa 7,000 yangu nimeshatoa?
Yaani hapo akili yangu sema akili ya watoto hicho nilikuwa naanza hapa sasa mademu wataingia humu, yani kwa sababu sema kipindi hata mademu sijaanza nilikuwa naogopa. Hiyo naogopa. Ile kipindi kile ambacho sometime unaweza kwenda sehemu ukaambia shikaji mimi mchumba wangu ule. Alafu mwisho wa siku akaenda kuambiwa demu kwamba Ibra akasema mchumba wake. Alafu anakuambia mimi sio mchumba wangu hivi na hivi.
Ugomvi.
Sasa siku akiwa anakuja hivi unaona naye anakuja yule pale da unakata njia nyingine. Yaani unakuwa unaogopa hata kuona naye kwa sababu ushamtangazia mchumba wake alafu kashakataa. Kwa hiyo unaogopa hata kuona naye. Kwa hiyo ndio kipindi hicho.
Kwa hiyo ukachukua chumba chako.
Nilikuwa kwa chumba changu, tulikuwa tunaishi na mwanangu. Sasa mwanangu yeye kidogo alikuwa mkubwa. Anaingiza mademu nini fresh, nikamwambia poa. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea hivyo, tunaishi maisha, shapanga za muda unalala, naamka, zangu town hivyo hivyo, yani ikawa ni maisha tunaishi hayo tayari. Ya, ndio pale nikaanza kule kwa kuna blaza Chaku Master, ndio kwa mjomba Chaku tunamuita, na blaza Salim Mponda na kina Bugo washikaji fulani hivi. Tulikuwa tunaishi kule kwa sababu wao wanafanya mazoezi pale nyuma kwa kwenye ofisini yetu wakishamaliza kazi ofisini hapa Kariakoo, kuna nyuma kuna kama ukumbi hivi. Kwa hiyo anakuwa anafanya mazoezi kwa kina Miliki Yame. Kwa anafanya mazoezi kule kule. Sasa mimi kidogo ni mdogo, sometimes nataka kufanya kwambia wewe toka toka, wewe pisha pisha bwana pisha. Ondoka hapo ondoka. So sometimes kwa mtoto anakufukuza fukuza anakuwa kama unakucheza.
Maana mpaka leo bado mwili wako mdogo mdogo. Sasa zamani sio ilikuwaje?
Sio poa.
Anakwambia toka.
Akamwambia toka toka hapo toka hapo. Tumalize. Kwa hiyo wanafanya mazoezi pale wanapigana nini, sasa watu wana damu. Sasa mimi nilikuwa napenda ni. Basi wakishamaliza kufanya mazoezi, mimi na kwa chupa zangu za maji nafunga funga pale, nafunga funga pale. Mzee alikuwa ananipenda sana mzee pale marehemu. Mungu amrehemu. Kwa hiyo kwa nafunga funga chupa zangu pale, nilikuwa napiga piga pale, napiga piga. Na kwanza mzee alikuwa ananifukuza naye. Nikishamaliza mazoezi alikuwa ananifukuza kama vile na chafua chafua. Kile nikaona mbona kila siku dogo yupo akaona kama ana kitu. Mzee Kiame nikaona fresh akawa ananiacha sana. Ikianza pale naenda kupiga piga mazoezi na kuepa kwepa nafanya mazoezi. Baadaye washikaji wa sometimes kumbe wakawa wananiangalia, wakiwa sasa kumbe wakawa wananisoma. Kwamba huyu kuna kitu anakipenda.
Jitihada zako.
Mablaza kwa anacheka huyu kuna kitu anakipenda. Kwa hiyo sometimes nilikuwa nafanya nao mazoezi pamoja. Nikaanza kufanya mazoezi, wakanipeleka kwa mzee mmoja Babtula, naye akashafariki.
Mungu amrehemu.
Kocha huyo ndio kocha wangu kwanza napelekwa kule. Babtula kwa Kariakoo kule juu kule fani. Nilikuwa naenda kufanya mazoezi. Huwezi kuamini ngumi yani nilikuwa nasipigi hivi, yani kujifunza mnao unapiga hivi. Anapiga kwa juu yani pia ile sio nakuwa naipiga kwa juu naifunika hivi. Kana kwa nilikuwa najikunja. Hata picha zilikuwepo nilikuwa napiga piga ya. Kwa hiyo ikabidi saa nikafanya kidogo kama mwezi hivi.
Sasa yule mzee sometimes alikuwa na, yani yeye anakuja pale kama anatufundisha sawa, lakini yeye akuja na kamera. So ya unafanya mazoezi ile, ufanya hivi kwa kupiga picha, kesho atakabuku.
Rekodi.
Ya picha yake kuja kusafishia picha kukuletea, yani kama alikuwa anafanya hivyo kistaili hiyo yani. Kwa hiyo tukaenda enda kweli picha, tulikuwa tunapiga hiyo picha, tunafanya mazoezi, mwisho wa siku ikabidi nitoke sasa niende kwa master, wakanichukua wakanitoa nikaenda kwa Master Kinyogoli.
Wakati huo bado unakaa sisi kwa sisi.
Bado nikaa Kariakoo. Hapo sisi kwa sisi.
Unatoka sisi kwa sisi unakuja Kariakoo kazini, alafu unaingia kwenye mazoezi.
Nakuja Kariakoo. Kwa hiyo nikaanza kwenda kwa master kule, ndo akaanza kuninyosha, kunirekebisha na kufanya vile.
Ilala pale.
No, palikuwa tuko Simba. Na ni pale Amana.
Amana, okay, Amana.
Amana. Fanya Amana pale tukapiga sometimes mpaka saa nyingine kwa naamka saa nyingine saa 9. Kwa sababu mimi kipindi nakaa kwa sisi pale nilikuwa nalala kwenye corridor, kipindi nalala kwenye corridor. Pale nalala kwenye corridor. Naamka usiku, saa nyingine kwa saa sina, siku moja nikaamka saa 9 usiku. Nikaenda nakimbia mpaka pale. Fika pale kwenye gate kuta hawajafungua saa zilikuwa sina. Nikakaa kauliza, akaniambia bwana vipi mbona umewahi sana hivi? Nikamwambia nijua kumekucha kama sasa hivi saa 9 saa 8 sio saa ndio kwanza saa 9 kasoro sio. Kabisa nikae pale, nikakaa pale mpaka jasho likakauka. Mwisho wa siku ikabidi saa nikasinzia pale kwenye bokaa kwenye kawa wazee. Kwa sababu kuna nje kuna matembeo na kawa wazee wanakunywa kawa.
Kuna matairi pale.
Nikakaa nikasinzia pale pale. Nikalala, master akaja akaniamsha. Akasema umekuja saa ngapi? Nikaja nikamwambia nimekuja muda mrefu. Akasema hujaangalia saa, inabidi usiwe unakuja mapema sana kwa sababu watu wanaanza usiku wa kukimbiza kwa jua mwizi, mtu akafukuza mwizi kwa ndio mwizi nini. Nikasema kweli, master akaenda akanunulia saa.
Kumbe hajui kama mtu unalala kwenye corridor unawahi kuamka.
Nikaenda master akanunulia, yote nilikuwa sina saa, master akanunulia saa, ndio nilikuwa na saa sasa. Nilikuwa naenda asubuhi nikaamka naangalia saa ndo saa 11, saa 11, saa 11, saa 11 kasoro hivi, saa 11 kamili natoka zangu kwenda kwa master Ilala. Kwa maisha yakawa ndio hivyo. Yeah.
Yakawa yanaendelea hivyo. Wakati unaingia kwenye boxing, uliamini kama boxing inaenda kubadilisha maisha yako ama uliingia kwa sababu tu ni mchezo ambao unaupenda?
Mchezo wa boxing nilikuwa naupenda kwa sababu toka kijijini kwa Iringa nilikuwa na baba zangu Lemi Joseph alikuja kunichukua kabla hajaondoka kuja Dar es Salaam. Yeye ndio alikuwa ananifundisha fundisha, na nilikuwa yeye kwa tunafanya kwa pamoja, anafanya, ila sisi tulikuwa tunamuiga naye kama kawaida. Lakini kitu ambacho nilikuwa nakipenda. Na nilikuwa napigana, sikujua kwamba ati labda mchezo ndio nipige nipate hela, hapana. Ila nikiona mabondia sasa hivi wengi sometimes wanaingia kwenye ngumi wanataka kupata hela. Mtu anaingia siku hiyo hiyo kwenye ngumi akamwambia nataka nipate, nataka unipe mechi. Sasa ukiangalia nikupe mechi, mtu hata kwenda kupiga 1-2 unajipiga ngwala. Sasa unajua da huyu kweli yuko, yaani anataka hela moja kwa moja. Bondia sasa hivi waende kwenye amateur, sisi tushaenda kwenye amateur, tushacheza amateur. National team ya Mcuba tushakuwepo pale na washikaji wetu kibao tu. Lakini mpaka tunaingia kwenye professional kwa tushajielewa nidhamu, na mchezo wa ngumi ni nidhamu. Na bondia wengi kwenye nidhamu katika mchezo wa ngumi washapitia amateur. Kwa sababu amateur inatengeneza nidhamu na kila kitu. Hata kama kilo ikipanda kidogo lazima upunguze. Upunguze yani iwe sawa, utachagua ushuke au upande kilo za juu kwa sababu ni kilo nyingine kubwa. Kwa hiyo ilikuwa hivyo. Kwa sababu tumepitia mbali kwenye amateur tumecheza mpaka tumeingia kwenye professional, kweli kazi imefanyika.
Kwa hiyo wewe kwa hiyo anafanya bana, mimi nafanya napenda, siamini kama ngumi inaweza kubadilisha maisha yangu.
Ya, napenda. Yeah.
Safari ya kutoka sasa kwa master baada ya kukutengeneza ilikuwaje tukaingia kwenye amacha?
Kwenye amateur kwa sababu tulikuwa tunacheza zile gym contest zile, master anaziandaa pale pale.
Okay.
Tunacheza pale pale kwenye uwanja wetu Panandi Panandi pale wanacheza, na mpaka zamani walikuwa wananiita bwana bondia Panandi Panandi wewe. Kwa sababu nilikuwa napiga, kija pale Panandi watu tunapiga vizuri tu. Kwa hiyo tukaanza kwenye amateur. Mechi yangu ya mwisho kwenye amateur nilicheza ambao nikasema siwezi, nikasema hapa natoka sasa kwa sababu nilicheza ilikuwa ni mechi si kwa mechi za bingwa tulikuwa tunachezea mashindano gani nilikuwa nacheza pale. Nimemaliza pale kwa master. Master akasema sasa hivi sasa unaweza tuingie kwenye professional. Kwa hiyo tukaingia kwenye professional. Kutoka kwenye amateur ndo nilikuwa nacheza mechi hivyo pale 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 za bure za bure za bure. Yaani kwenye amateur nishamaliza. Hii tunaingia tena kwenye mechi za gym contest zile.
Okay.
Za kama za Ilala pale pia. Hicho ni kwa kipindi hicho sasa nishamia Tabata. Washikaji wangu wa Tabata wanakuja wananipa support pale hivi na hivi na hivi, tunaendelea maisha hivyo. Lakini bado hapo kipindi hicho nakaa chumba cha giza tena. Kipindi hicho sasa pale nalipa, nilikuwa nalipa shilingi 10,000.
Tabata.
Shilingi 10,000 ya. Kitu nishaanza kulipa shilingi 10,000 ya. Kwa nilikuwa nakaa hivyo naendelea mazoezi ya ngumi za amateur. Baadaye tena mpaka nikaja nikaingia kwenye professional. Nakumbuka mechi ya mwisho ya kwanza kwenye professional nilikuja niligombea TV na radio.
Fight yako ya kwanza. TV na radio Chogo hiyo kipindi hicho.
Na radio. Chogo TV Chogo.
Sasa chumba kina umeme ikaje?
Chumba kwa kina, lakini mimi nilikuwa mtu mtundu, sio mimi nilikuwa mtu wa fundi fundi. Kwa nilikuwa na beti langu la gari. Kwa nilikuwa na nini na nimeconnect na Na mashine moja hivi ambayo inatoa umeme mkubwa.
Na connect wire.
Blaza yangu alikuwa akanitengenezea kale ya kuku, kwa hiyo nilikuwa naitumia ile inachomeka ile pale. Kwa hiyo kama inatoa betri volti 12 inaita 220. Kwa hiyo nilikuwa nafunga redio pale, sasa redio jana naweza nikasikiza lisali moja tu umeme ushaisha. Kwa hiyo tunaishi hivyo. Na kwa hiyo
Ukachukua TV yako na ilikuwa ni siku ya namna gani unakabidhiwa bwana Ibra, hii ndio TV na
sijakabidhiwa TV, sijakabidhiwa. Kwa sababu ile mechi nilicheza na Hassan Zungu. Kwa Gongo la Mboto ile ndio nilicheza naye Hassan Zungu. Kwa hiyo Hassan Zungu alikuwa na ratiba ya kwenda South Africa kupigana. Kwa hiyo akabidi atengeneze rekodi kwangu mimi ili mradi ashinde. Alafu aende wapi? Aende South Africa akacheze mechi.
South Africa.
Mechi kwake ikawa ngumu kwa sababu kipindi hicho yeye ndiye kwa bondia mkubwa na anajulikana, yani Dar es Salaam nzima anajulikana, yani kwamba kule Gongo la Mboto ndo kabisa.
Ndo master wao.
Alafu alikuwa mbabe mtaani, alafu mtaani kwa mbabe anapiga sana stand kule. Kwa hiyo nilikuwa napata mashtaka, bwana jamaa anatupiga sana huku huku sijui unajua.